Kwingineko, waziri wa madini na uchumi wa baharini Hassan Ali Joho amesema dhahabu inayochimbwa humu nchini haitouzwa tena ikiwa ghafi kwa soko la kimataifa.
Akizungumza alipofungua soko kubwa la dhahabu mtaani Eastleigh katika kaunti ya Nairobi, Joho aliwataka wafanyabiashara wa dhahabu hususan kutoka eneo la Kaskazini Mashariki kutuma maombi ya leseni za uchimbaji madini ili kuchunguza na kuchimba madini yaliyogunduliwa hivi majuzi katika eneo hilo.
Jamii ya wafanyabiashara katika mtaa huo wa Eastleigh iliitaka serikali kuangazia upya ushuru unaotozwa kwa utengenezaji wa dhahabu ili kukuza soko la dhahabu.
There's a big opportunity in mining. Ile kitu mimi nataka mchange change tu hivyo kidogo kidogo, mkuje tuwatafutie license, muende mfanye mining, mulete dhahabu hapa, bora mulipe ushuru tu. Bora mfanye nini? Ile ya kupitisha chini ya mpango hivi, it has to come to, kwa sababu najua mimi iko. Na mimi siku hizi niko na askari wakali, ukiponyoka utanyakwa na ukinyoka usilie.
Bwana CS, we will come to you with our proposals for ensuring Nairobi gets back the ability to import gold from the region as well as internally and process it here instead of it going to Dubai. One of the primary things that I can tell you in advance is the removal of 5% excise duty, which is actually much the profits that are normally made in processing gold from raw to bullion.